Bwana asifiwe sana. Ni vita ya mwili wako wewe mwenyewe. Kumbukumbu inasema kuna mauti na uzima, kuna baraka, kuna laana. Halafu ameviweka wapi? Mbele yako. Halafu anakutaka wewe ufanye nini? Chaguo. Kwa nini asituchagulie huyu Bwana Mungu? Eh? Kwa nini asituchagulie? Nataka nikwambie, kama angetuchagulia yeye kila kitu, kulikuwa hakuna haja hata ya kutuletea hii Biblia. Kwa sababu Mungu hataki tuende mbinguni kwa sababu tu yeye alituchagua. Ndio maana akatuletea tena uamuzi na sisi tufanye nini? Tumchague tena. Yes. Ukisoma Biblia inasema vizuri, we are the chosen generation. Sisi ni uzao, au Kiswahili inasema sisi ni uzao mteule, au sisi ni uzao tuliochaguliwa na nani? Na Mungu. A holy nation, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, yani tunaomiliki vya Mungu, tunavyovibeba vya Mungu, tunavyoishi na vya Mungu. Mungu ametupa vitu ili sisi tufanye nini? Tuvimiliki kwa niaba yake. Lakini tusipopambana, nataka nikwambie, si unajua hata dhahabu zamani ilikuwa nje tu. Kwa nini imeenda chini? Alimasi ilikuwaga nje tu hapa. Kwa nini imekimbilia chini? Wewe okota tu hata alimasi kule, alafu iweke tu. Kama nyumba yako haina tiles na nini kwenye udongo wa kawaida, inawezekana siku mbili tatu hutaikuta. Itakuwa inakwenda yenyewe, inafukua, inakwenda wapi? Chini. Kwa nini inajificha? Wenye nguvu waitafute. Wachovu wachovu wakubaliane na maisha, wagange njaa, hatimaye wakate roho. Ni ajabu sana kwamba tumezaliwa kwa ushindi, lakini hatutaki kupambana. Kwa sababu hata kwenye kuzaliwa wataalamu, kama sikosei, wanasema mbegu inayotoka kwa baba kwenda kwa mama ni zaidi, wanasema zaidi ya 3,000. Ina maana kwenye hizo mbegu 3,000 wewe ulipiga kiwiko, ukapiga kiwiko, ukapiga wanaume, ukapiga wanaume. Nazungumzia wanawake mliozaliwa. Kulikuwa na wanaume kwenye hiyo timu ya viumbe zaidi ya ngapi? Elfu hizi. Lakini wewe ukapambana, ukapambana mpaka ukaingia kwenye nyumba ile, na zote zinakimbia kwa spidi, lakini wewe ulipogusa kule na mlango ukafanya nini? Ukafungwa. Kaka yako akadedi kule, sijui nani, sister mwingine akarudisha namba, sijui nani tena pale, yani wote alafu wewe umetoka unaanza kuishi kama dude tu lisilojitambua. Shetani apigwe asipigwe? Sauti hiyo haitoshi, inaonyesha bado hujitambui. Shetani apigwe asipigwe? Bado hiyo sauti haitoshi. Shetani apigwe asipigwe? Anayekufanya usijitambue afanye nini? Apigwe. Akiwa chumbani apigwe, akiwa ndani ya gari apigwe, akiwa kanisani apigwe. Sema apigwe mara tatu. Apigwe, apigwe, apigwe. Hawawezi, hawawezi, hawawezi kabisa. Bado hamjaelewa hiyo. Hawaniwezi, hawaniwezi, hawaniwezi. Weka msisitizo basi. Huwezi ukasema tu dada umekaa hivyo kama kwa raha. Unaweka msisitizo na vile vineno, na ikibidi tule tu vidole tungapi? Hawaniwezi, hawaniwezi, hawaniwezi kabisa. Wanikome, wanikome, wanikome kabisa. Sifi na sifi, sifi kabisa. Watasubiri sana. Sasa maneno msiyafikiri ya wamama tu wale wa mtaani wanaojua kutoa umbea. Umbea wa kiroho ni wa muhimu sana kwa shetani. Yeye mwenyewe anatakiwa mpe mipasho ya kumtosha mpaka anaondoka akiwa amekunja mkia. Sio mkia uwe huko juu. Akienda mkia huko juu, maana yake kwamba yeye ni mshindi. Anatakiwa arudishe chini nini? Anakuwa kama kambwa koko. Kwa sababu wewe ulizaliwa mshindi, inakuwaje unaanza kushindwa? Maana yake umeacha kupambana. Na somo letu, pambana na ushinde. Hivi mnajua hata utoaji ni vita. Mtu anaweza akawa na shekeli zake humu, mchungaji anapambana katika maeneo ya utoaji, Wengine mnamtazama tu kwa jicho la plastiki kwamba amalize maneno yake alafu sisi twende. Mwende wapi? Mmekuja hapa ili tuwanyooshe ambao mmepinda. Mmenipata vizuri? Na wale ambao mnanuka kikwapa na wenyewe tuwatafutie nini? Perfume. Ili gombo hili linanyosha kila kitu. Na wale wenye harufu mbaya za kiroho na za kimwili na wenyewe tuwatafutie dawa ya nini? Ya meno. Vyote hivyo vinatoka kwenye neno la nani? La Mungu.